Mambo mambo, karibu sana kwenye Football Fans Clan show ikiwa ni the weekend roundup. So kwa meza yangu leo nimepatana na majamaa wanne baada ya weekend mzito sana, tamu sana. It was a very great weekend. So kama kawaida mimi ni host wako Hernandez Ronald Zola. Kwa viti zangu leo nimepatana na majamaa from the far end.
Hapana. Wale wanajigamba walishinda waje waanze.
Sawa, napatana na mtu wa Arsenal hapa amepiga pamba yake nyekundu.
Aya, mi mtaniita leo Chill Boy.
Ehe.
Chill Boy niite hivyo basi.
Ehe.
Yeah, shabiki wa Arsenal.
Chili boy mtu wa Arsenal.
Yeah.
Wale watu ambao wako over the moon at the moment.
Watu
Wanapatana na mpinzani wenyu wa karibu.
Tunamsubiri yeye tu.
Ehe.
Hizo point tatu zingine free.
Jitambulishe, is a new boy. Kama vile Man City ni wageni, ni ama ni wapi?
Sisi tumejipanga. Mi kwanza niite David CS Interior wa Man City hapa Kware. Mi ndo mwenyewe hapa. Arsenal na wangoja juu kunipiga nini Community Shield wasijigambe sana. Juu nayo ukiangalia Leicester ilinipiga, Liverpool ikanipiga, hao wakanipiga. Kwa hivyo hiyo kikombe sinanga bahati nayo.
So ni kitu mmezoea.
Lakini sasa tukikuja business iko serious ya pointi 3 ya league, ai, Arsenal watasikizia view sasa. Hapo naamini.
Haya.
Alafu na mzee wa nyumba.
At least. Sio mzee wa nyumba. At least nimeona shabiki wa pili, wa tatu wa Man City Kenya. After my uncle who is in Kisumu, my friend who is a doctor in Eastleigh. Now nimepatana na shabiki wa tatu.
Hapa.
Amesema ni secretary?
CS
Yeye ni
Yes.
Interior, CS Interior wa Man City.
CS Interior.
Sasa unaona Kenya kuna mashabiki watatu wa Man City. Okay, mimi ni Wanyama kama kawa Chelsea, VAR kando, mimi ni msema kweli.
Okay, sawa mazee, umesikia wamejitambulisha wenyewe. So mazee, this weekend Arsenal enyewe wamebeba weekend. Hao ndio, despite kuwa on Saturday kulikuwa na another few matches. Tottenham ikipiga mtu 5, Man City ikipiga mtu pia 5.
Tano.
Tano.
So, they were the big results. Chelsea ikilambishwa karibu karibu ni wasahau.
Moja la uchungu.
And then Liverpool pia yesterday ikatandika Aston Villa. Liverpool ni kama wako serious hapa. Yeah, watu ni kama wako serious.
Nakuja na ubaya.
Hey, hawaja lose point. And then on top of all, Arsenal versus Manchester United. Mechi ambayo tulikuwa tumeingoja sana hii weekend. Na guys, did it live to expectation venye tulikuwa tumeingojea? Acha tuanze naye mazee, sijui wewe ni CS wa Arsenal ama wewe ni MCA wa Arsenal.
Yeah. Mi ni fan tu, mi ni fan tu. Mi ni fan wa Arsenal. Bado sijapata ule OCS. Game ilikuwa sawa na hata nilivyo tulitarajia, sababu hata ukiangalia wale wa pale kwa betting, ukiangalia kama ile betting venye walikuwa wameweka SportPesa na nini, walikuwa wameweka tu Arsenal itashinda. Umepewa nini? Arsenal imepewa odd ya chini, Man U imepewa odd ya juu. So ilikuwa tu ni maana Arsenal lazima washinde. Ni ushinde wao tuliotarajia. So kwamba ni kitu surprise, hapana. Ilikuwa ni lazima, na new signs ambazo tumefanya. Declan Rice mwenyewe fanya mambo yake, ana prove kwamba hakuja pale kwa mchezo. Na pesa ambayo walipeana sio mzaha.
Nasema hiyo mchele ni pishori, sio Pakistan.
Pishori. Hiyo ni pishori yenyewe.
Mchele mwembamba.
Hiyo ni mchele.
Mwembamba.
Jesus ana feed watu 11.
Mchele mwembamba. Agoja. Mchele mwembamba.
Ni mchele.
Mchele mwembamba.
Pishori hiyo.
Hey. Hiyo hiyo mchele mwembamba hiyo.
Game ilikuwa sawa.
Wazee,
Hailali hiyo. Hiyo hiyo.
lakini kusema tu kweli.
Hiyo.
Hizo kwanza ni point 3 tumechukua kwa Man U for free, tuna come for Chelsea. Another 3 points for free.
Kwanza kiburi.
Sio kiburi. Hizo ni alama 3 bure tunakuja kuchukua kwa Chelsea hapa.
Mimi kama vile huyo amesema, Chelsea ni sawa. Alama 3 mimi nakubali. Juu hata mimi nitachukua pale. Hii 6 mimi sitachukua 3, mimi nitachukua 6.
Kama na wewe.
Lakini pia jana Arsenal walicheza game poa. Ukiangalia first half kuna venye game haikuwa inaleta shangwe. Ambapo mimi nilijua game itaisha draw vile nilikuwa nataka. Lakini sasa pia ukiangalia Man U pia, Man U wamezoea game ya kugonga, tufuate mbio. Sasa jana walikuwa wanacheza 1-2 1-2, lakini sasa 1-2 yao ilikuwa half. Ilikuwa inapita side ya huko. Sasa unapata ile 1-2 ya Man U jana haikuwa inaenda mahali. Walikuwa Wanaipigia hapa kwao. So unapata Arsenal wakikuja wanapata ball na huku wanavamia. Lakini Rice pia alicheza fiti. Alifunika majamaa wawili. Casemiro sikumuona. In fact mimi kwanza Bruno nilimuona akiclaim ile penalty. Hapo ndo niliona ule kijana. Lakini sasa football iwekwe chini ati nione pass mbili tatu zake, mimi sikuona. So Rice alicheza na mimi man of the match ningempatia
Declan Rice.
Declan Rice. Alicheza fiti, hata bao alifunga, alifunga bao kubwa. Kucheza pia alicheza.
By the way, that goal Mazee ilikuwa tu kali.
Man of the match mimi nitampatia.
Unajua watu wengi venye alituliza ile ball wangefikiria kupeana pass, lakini the way alipiga ile goal it was least expected.
Bao ilikuwa kali.
Na by the way Man U wakakutwa off guard.
At least waoga wawili wamepatana. Muoga wa Arsenal, muoga wa Man City wamepatana.
Hapo
Na wanajaribu kusema tu kuexpress ile uoga ya
Yeah.
Si uoga.
uoga yao.
Si uoga. Unajua mtu akicheza ball safi, kubali.
No, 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 no. Ngoja, ngoja. Unajua nimenyamaza tu naongelea. Na nawasoma tu naona waoga.
Ukicheza ball safi, Kubali. Unajua sasa
Sasa unajua jana kulipatana nguruwe mbili,
Uoga.
Mbili.
nguruwe mbili zinachezea kwa matope. Any can win, any of the nguruwe can win.
Hakuna.
Na hakuna mnyama yoyote anaweza shinda kuchezea kwa matope kama nguruwe. So any of the nguruwes wangeshinda tu.
Mwenye anaweza shinda.
Unajua
So,
Emirates si nguruwe, sio nini matope.
ukisema hivyo, unajua ukisema hivyo, jaribu kuangalia nyumba yako. Wewe kama Chelsea upatane na nguruwe wa red jana. Man U.
Huyu mwenye alishinda.
Itaendaje?
Huyo nguruwe.
We pia unajua hii season hizo game nne Chelsea wamecheza, game Chelsea walicheza game mzuri yenye mimi nilifurahia ni siku ya Liverpool.
Hiyo Kweli walifanya kazi.
Peke yake. Walicheza game safi wakadraw.
Even me that one I
Hata mimi nilisema Chelsea saizi imeanguka.
Lakini kando na hiyo kupiga Luton, Luton tunaipiga timu zote itapiga Luton. Hata hii Man U itapiga Luton no matter way. Na wajui ball
Wacha tungoje ipige jioni, isipige asubuhi.
Luton itapigwa. Kwa hivyo Luton useme ulicheza game, Luton inafaa kupigwa juu muliipiga na inafaa kupigwa na kila timu. Lakini game Chelsea walicheza game safi ni game ya Liverpool peke yake.
Kwa hivyo baada ya hiyo game ya Liverpool, Chelsea wakakatwa miguu, hawatacheza game safi.
Yani,
Kulingana venye mnacheza ni kama hivyo ndivyo.
vile mnacheza sasa na game ya Liverpool hata wewe unaona.
Angalia, angalia.
Saizi.
Man City. Kama kuna uwezo tubadilishe tu FA waseme tu kesho asubuhi Man City versus Chelsea.
Azi, tunawapiga.
Chelsea mtatokea hiyo game.
Tunawapiga.
Na nani? Na nani? Na nani?
Mtatokea hiyo game.
Man City ya mwezi.
Kama sahi, kama sahi.
Haya, mwezi. Anini,
Mtatokea hiyo game.
Ati?
Chelsea ya mwezi.
Hiyo game ikiitishwa kesho mtatokea.
My friend, kama hutaona mtu hapa anatema super glue haianguki. Ni hiyo asubuhi. Hiyo asubuhi Caicedo atakuwa anawazungusha hapa.
Ah, Caicedo.
Atasimamishwa na nani?
Caicedo.
Atasimamishwa na nani?
I almost thought unasema Caicedo ndiye atatema super
Caicedo tunamjua.
Ati? Ati? We, angalia, okay.
Mimi Caicedo namjua.
Wacha tuje game ya Manchester United na Arsenal.
Na Arsenal.
Hapo hizo zilikuwa nguruwe mbili zinacheza.
Mbili.
Moja tu ikakuwa favored na VAR. Alafu makosa ya hii nguruwe moja imefungwa bao, then inatakana iseme vile bado wanasherehekea, waseme vile tumefunga bao nzuri kutoka wa hii nguruwe nyingine pia ikaanguka kwa matope, pa ikiinuka imepata kitu ya kukula, so hii ikanyamazisha hii. Bao la pili nguruwe moja ikafunga ikijua hii ni ba. Sasa VAR wanaangalia, sawa, wacha kameisha, wacha tukanyagi. Bado wananungunika ta. Unajua bao ya kwanza ilipoingia ilikuwa ni a difference of seconds, huyu amefu
Jason.
Yeye amefunga.
Enda kwa bao ya pili ilipofu Bado VAR imetoa difference of sa bao imefu.
Imefungwa.
Unasema nini? Hao watu wanafanana, wanafanana.
Na by the way, yesterday mimi ukiniuliza nikiangalia hiyo game vizuri, after the two goals, the nini open ya Manchester na equalizer ya Arsenal, after that Hizo timu mbili hazikuonyesha ile mtu mwenye anataka kushinda sana.
Very good.
Kulifika mahali
Tulia, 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 tulia. Nimesema nguruwe zilikuwa kwa matope.
Unatumia vibaya unasiposema nguruwe.
Nguruwe zilikuwa kwa matope.
Okay.
Haya, endelea.
Sawa. So it
Sema
Lakini hata ukisema hivyo, at least Arsenal hiyo first half walikuwa na kona ngapi?
Walikuwa na
kona karibu 10,
Walikuwa na kona kadhaa.
kona, kona inanga point.
10 na
But
Lakini hiyo kona
lakini
Arsenal
inanga point, lakini
goli
walikuwa na hizo
kona
la pili la Arsenal.
corner, but ukiangalia the way those corners were coming, hawakuwa hizo corners zilikuwa zinatolewa kwa box.
inatokana na mashambulizi.
Sana sana zilikuwa zinatolewa na Wan Bissaka na Martinelli.
Kona. Yani
Bissaka, sana sana Bissaka.
Ilikuwa tu anagongeshwa pale, inatoka pale corner na haijaleta danger.
in fact ukiangalia game walikuwa wanakuja tu anaangalia anasukuma hivi then anamgongesha tu kona. So mi nikashindwa hizi timu mbili zimekuja na rules zao.
Alafu ukiangalia delivery ya kona zenyewe hazikuwa zinapatia Man U threat.
Kuna kona ina mapoint ama
Kulikuwa na kauoga fulani.
But uliona the last corner.
But what
The last corner silizalisha matunda.
hiyo kona ilizaa matunda. So ukapata especially the second half hatukuona mpira vizuri.
Yeah, the last one.
Juu Manchester United wali stay back. Arsenal wakakuwa wana nini?
Okay. Wacha niongelee kidogo game ya Manchester. Manchester United, tuseme tu kweli, walikuwa na game ya ujinga sana whereby walikuwa wanangojea Arsenal ikisha attack, ikikosea imelose your ball. As Manchester United hawakuwa na formation yoyo, hawakuwa na formation yoyote.
Yote.
Hawakuwa.
Ilikuwa Arsenal ilose then pu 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 pu.
Wapate.
Counter.
Wa? Then Arsenal from the word go walikuwa wanacheza ile game ya build up. Arsenal walikuwa wamejipanga. In fact, ama kama kuna mtu yani mtu anajua anasema tu, "Ah, this was a win for Arsenal." Arsenal walikuwa wamejipanga kuanzia mwanzo. Manchester United ndio walikuwa na gamble, turudi tungojee, then wakilose to capitalize kwa hiyo yeah.
Counter hiyo.
Na hiyo ndio kitu ili cost Manchester United, whereby Manchester wakiamua tucheze hii game tukabane pale katikati ya uwanja, ingeisha kivingine, but wao walikuwa wanakuja wanangoje
Uwanja. Ni
any mistake wajaribu
wapate counter.
wakapata counter.
So guys, kwa haraka sana, kwa dakika kidogo.
Hebu niongeze kidogo vile amesema. Haya, unajua Arsenal wameelewa Man U mchezo wao kwamba wao wanapatanga mpira katikati.
Kwani wameelewa hao ndio coach wao?
Wanaelewa huo mchezo wao na wameelewa tabia yao. Wao mpira wao ni ile long balls.
Kila timu inajua Man U na Liverpool.
Sasa wamewajua. Sasa Arsenal walikuwa wanakuja mbele, madefender walikuwa wanabaki pale nyuma. So Onana akipata bola anaangalia anaangalia, akipiga kule unapata Saliba yuko nyuma na Magalhaes wako nyuma, hiyo mpira iko ready kurudishwa kule. So Man U hakuwa anapata ile mpira nini? Rashford hakuwa anafikiwa na ile mpira. Bruno pia hakupewa ile nafasi ya kupata ball apigie Rashford kwa kona kule.
Kwani wewe mtu wa Arsenal bado unaamini Bruno ni mchezaji?
Lakini ukiangalia Bruno ameshikilia
Si ni mchezaji wa Man U. So walikuwa wamesomwa ndio maana hata walikuwa
Ule ni assistant referee bwana. Sasa ndio wamebadilisha sheria wakasema ukiinua mkono tutakupea
kadi
kadi.
kadi. Ndio Bruno ule anakuanga assistant field assistant referee.
akari.
Okay, nataka mnipatie kauli yenu. Your fair opinion. Jana kumekuwa na two incidences kwa hiyo game. Nataka tuseme kwa haraka sana tuone pia timu zingine. Arsenal walipata penalty. Ikakuwa ruled out na VAR. Manchester United wakapata bao. Ikakuwa ruled out na VAR. Kuna wale haswa mafans wa Manchester United, kuna wengi hawajakubali kama hiyo ilikuwa offside. Wanasema kwamba waliporwa na hiyo bao ingeachwa kusimama labda wangeshinda mchezo. So guys, your honest opinion, tukianza na wewe mtu wa Arsenal, was that an offside or not?
Tukiangalia kwanza penalty ya Arsenal ambapo Havertz aliangushwa, mimi niliona kama ni penalty. Sababu ukiangalia vizuri Wan Bissaka alimguza Havertz. Hiyo kwangu ilikuwa ni penalty, lakini venye VAR iliingilia ikakataa, ikasema is okay, wacha nini mechi iendelee. Ukija kwa upande wa pili wa nini ya goal lile la Manchester United, hiyo ilikuwa ni offside. Hata ukiangalia venye laini zimechorwa, ilikuwa ni offside tu. Hata hapo kawa wanalia, hakuna kitu pale wanalia. Hiyo ni offside.
Kwa hivyo the VAR was correct kwa ku rule out bao, lakini ilikuwa wrong kwa ku overrule penalty.
VAR ilikuwa correct kwa sababu Sasa unajua walikuja wakaanza kusawazisha ile venye wame overturn ile ni penalty, wakakuja waka rule out ile goli, wakawa
There's nothing like that in football.
So jana mimi
wanasawazisha, wana neutralize.
Kuna kitu kama hiyo kwa football.
Ilikuwa ni neutralize.
nikiongelea hiyo incident mbili, Referee jana na kila mtu wa mwenye alikuwa VAR walifanya kazi mzuri na game ilikuwa sawa. In fact, Havertz angepewa yellow. Ile ni kama alidive. Sababu hakuguzwa. Hakuguzwa. VAR tuliletea wewe uliona walivi ile kitu karibu mara nne. Hakuguzwa, alianguka ye mwenyewe. Kwa hivyo ile ilikuwa penalty. Garnacho alikuwa off, ile ilionekana. Hata bila laini mimi niliona huyu jamaa ako off. Na ilikuwa off ile niliona na hivyo ndio ilikuwa. So pale mambo ilikuwa sawa, off iko sawa. Penalty haikuwa. Mambo iko tu sawa pale.
I concur with my neighbor.
Iko sawa. Jana hakuna kubebwa.
My friend, Havertz is what nimesema nini? It's just a Not former.
Former Chelsea. Yeah.
You're talking about Arsenal player.
Hoping, hoping is the same as jumping. A hopping object. Hopping object.
Grasshopper.
Hopping object. So at the same time, remember Havertz amekuwa hata akiwa Chelsea. He was just hopping. Mpira inakuja anaweza funga na kichwa but anainua tu just hopping. So hakuna kitu kama ilikuwa penalty hapo. In fact, ilikuwa ni yellow, ilikuwa ni yellow.
Penalty haikuwa. Yellow. Hata ikiwezekana apigwe yellow na kofi, lakini sasa
Mimi niko na maoni tofauti.
Then kuja kwa ile off, ndugu yangu, hata haihitaji kuchora.
Hahitaji kuchorwa ile kitu.
Kwani kuna mchezaji anaweza cheza bila kichwa na upande mmoja, ndugu yangu? No, kuna mtu anaweza cheza bila kichwa.
Tricky sana. But nyinyi
So upande wa Havertz, I think Havertz ni msanii tu.
Ila
Havertz
Havertz aliguswa, alikuwa amefinywa
Ni Havertz achukuliwe, Havertz
hakuguzwa,
katikati ya
achukuliwe, achukuliwe Havertz,
no.
watu bana.
achukuliwe Havertz, achukuliwe.
Hakuguzwa hata nguo ikumguza hivi ule jamaa.
Si ngo miguu aliguswa miguu.
Hata
Is just a
Mi
no.
hopping Havertz
nitasema hivi.
Unajua aliinua huu mguu.
is a hopping object.
Hiyo nini ya Havertz, from my own opinion, haifai kuwa penalty.
Yeah.
Lakini No, haifai kuwa yellow because impact ya player wawili walicause pia Havertz kuanguka.
Inafaa iwe yellow.
That pressure. Unajua kwa slow motion za zile analetwa hivi, you can see this thing it was like an easy thing.
That's why nasema
Lakini ukiangalia ile pressure at that moment venye ball ilipigwa, Havertz kuruka kwa hao wachezaji wawili, there's no way angeruka hapo na baki amesimama. Kulingana hiyo, kwa hivyo inaweza kuwa si penalty juu hukuguzwa, yani hukuguzwa ile.
but put in mind Havertz is a hopping object.
Excuse, I'm talking. No, Havertz as a player, I can be to any other player.
Havertz
Havertz is a special case.
Eh?
So
ah,
mi naona hivi, Havertz hakustahili yellow. Though for me, hata kama hiyo penalty kipeano, for me too soft. Sioni ilikuwa vizuri kuwa nini ku overruled. Though hata referee at first nini in real time it looked like a penalty. But venye VAR kutoa, mi naona ilikuwa correct. Yellow no, it will be harsh for Havertz.
No, no.
Kwanza
Lazima ukuwe harsh kwake ndio hizo tabia za kurukaruka kama chura inatafuta inatoka kwa maji inatafuta ka upepo inarudi chini ikome.
Eh.
Kwa personal na Havertz.
Ah, si personal ile jana haikuwa tu.
No. That's a hopping object. But who is your
Guys, apart from that, nataka tuzungumzie kuna timu tatu hapa, nataka mniambie kama
aya.
Like, Chelsea hakuna, si ndio?
zinafaa kuchukua. Oh, Chelsea tutoe tu. No.
Chelsea toa.
Chelsea
Tukubaliane Chelsea tutoe tu
Ah, we
haina uhai.
kwa hiyo mazungumzo.
tupatie timu tatu ndo tujue ni gani hiyo.
Acha tutoe tu Chelsea, that is another special case.
Wacha tuendelee tuone.
Mambo ya Chelsea tunashindwa uanzie wapi. So hapa kuna Tottenham ikatandika mtu 5-0.
Ah, mm,
In fact, I'm the one, mimi ni kwa among wale watu hawakupea Tottenham chance ya kuanza kusurprise watu mapema hivi. Tottenham, the another team ni Liverpool. Looked shaky hata ligi kuja kuanza, lakini wajapigwa. In fact, out of 4 hawajapigwa, wamedraw game moja peke yake
Moja eh.
moja.
against Chelsea. That is Tottenham, that is Liverpool. And therefore ukiangalia team kama West Ham, West Ham pia inakaa kuwa ina perform the same.
West Ham.
Na hii Brighton imezoea 4.
Alafu Man City.
Kwanza unajua West Ham
Ah, Brighton hata hiyo.
Sema haiko na ilikulambua la season wewe.
West Ham ni kama moto ya karatasi.
Hiyo ni last season. Now we are this season.
Okay.
Huyo unaweza toka kukataa kumchukulia serious. Alafu Man City wazee. City.
Sasa
City bana. Can you okay, mnaweza
Yeah.
bwana, hii kitu ni nini mmeanza? Unajua sijazoea City kupoteza kikombe kifika huko mbele.
Man City sahii
Na mmeanza kuinuka tu.
hatutapoteza, tunaibeba. Na juu tunaibeba, season tumeanza vibaya.
Game iko chini. Game tulicheza game ngumu kidogo ni at least ya Burnley. Hizi zingine tumeshinda 1, tumestruggle ndo tufunge mabao. Ambapo kama ni kupigwa ama draw, tunafaa tu draw sahi.
So mmepiga mtu tano na unasema
Ngoja.
Ndo naongea nikisema, naongelea game mbili.
mmestruggle. So mlikuwa mnataka kuwapiga 10.
Sahi ndo tunafaa kudraw ama kupigwa. Sahi tuko chini. Mashini haiko katikati pale.
Mashini gani?
De Bruyne hayuko, lakini tuna perform bila yeye, lakini tuko na Kovacic anacheza game poa.
Na Gundogan? Gundogan? Ha. Sawa sawa.
Lakini afiki Gundogan, but game yake si mbali sana na Gundogan. Kovacic ako sawa. De Bruyne hayuko. Ambapo unapata tuna struggle sana ule jamaa wetu mashini kupata mabao.
Ile cyborg.
Saibo.
Slay Queen.
Kutufungia mabao. So una
Miezi mingapi hamtakuwa na De Bruyne?
Lakini hata bila yeye hajapeana assist bado mpaka sahi.
Sasa ako nje na peana assist.
So Haaland ako na game sita, bao sita sahi bila De Bruyne. Kwa hivyo Golden Boot bado ni yeye atabeba, hakuna mtu mwingine. Mtu angemsumbua ni Harry Kane na Kane ameenda. So sioni mtu mwingine, labda Salah.
So
Man U hakuna.
Ah, Salah wachana na yeye.
Ndio sasa ndo nasema hakuna mtu mwingine isipokuwa Salah, hakuna mtu Hapana.
Wewe uone Jackson Chelsea bwana.
Hapana.
Uone Jackson?
kuna jokes.
Jackson ako na bao moja. Hiyo ni jokes. Jackson ni kama tu, hiyo ni kama kujaribu paka na sturungi. Paka haiwezi kunywa.
Ah, itakunywa kwa sababu ya sukari bwana.
Haiwezi. Haiwezi. Hata uweke sukari kilo moja, paka haiwezi kunywa sturungi. Sasa Jackson mtoe pale.
Jackson yuko. Mpaka Guardiola mwenyewe anasema huyu ni mtu.
Sasa ni mtu pia si tunajua.
Lakini kuna Jesus wa Arsenal, Jesus wa Arsenal.
Ati? Wachana na huyo.
Jesus ni mzuri kwa friendly. Kufunga bao za friendly
Ay, jana si amefunga jana kwa friendly.
Si ilikuwa ni counter akajikuta ni yeye na bonzo fulani hapo.
Alifunga. Kwanza acha nimalizie Man
Ay.
Oh,
City. Season tumeanza chini kidogo lakini tunashinda. So hapa mbele mahali tunaelekea sasa ndio timu inachemka. Tutaperform vipi na tunaweza maliza unbeaten vile naona. Tukicheza, mtu akicheza kubwa ni draw. Lakini kupigwa itakuwa ngumu.
Unajua tunakutana nyinyi very soon.
Haina shida.
Yeah.
Tutawapiga tu.
Man City.
Mkuje. Mkuje ama tukuje, jalishi tuko wapi.
Man City pale mmefikia inabidi tu tunyamaze yenyewe.
Then kitu iko.
Ati?
Lazima watu wapewe respect.
Then champion
Sasa utasema nini? Ngoja. Mtu wa Chelsea.
Man City, my friend, we can bet on this.
Let me tell you one thing. Let me put facts on you. Mechi zimechezwa ngapi?
ine.
Nne.
4, si ndio? 4, you are already 8 points behind Man City. Now, what can you say?
Hakuna, okay. Last season Man City. Mtu alimchapa wa kwanza alikuwa nyuma yake na point ngapi?
Kumchapa unaweza mchapa, lakini kombe
Ah!
Mtu alinichapa
sitaenda.
Very good.
last season ni nani game ya kwanza?
Ehe.
Tottenham.
Tottenham.
Alikuwa point ngapi nyuma yake?
Lakini ilikuwa
Tottenham ama Brighton?
Tottenham
Brighton.
Tottenham.
ilitangulia, Tottenham ilitangulia
na tena ligi ilikuwa
Juu
kuwatandika
inaanza anza.
nilipigwa na Brighton na Tottenham.
Ilikuwa imesonga. Tottenham mwenyewe alikuwa game ya kwanza ashalimwa na Arsenal.
Lakini last bado ukiangalia game ya tatu nilidraw na Newcastle. Kwa hivyo
Kuchapa. Total kuchapa sijui game ya sijui 10 na ngapi huko bwana.
Lakini between City is a special case.
Na ako huko.
Nilitaka tu mniambie prospects za watu watatu. Tottenham, Liverpool na Arsenal.
Okay,
unajua?
Ah.
Tottenham. Tukianza na Tottenham. Tottenham bado wanatafuta mbinu yenye watatumia msimu huu. So Tottenham hii kushinda shinda wameshinda, bado wana gamble. Hiyo nayo ni kitu iko tu wazi, bado wana gamble. Liverpool hawajapatana na mtu atawasukuma waambie basi kujeni sasa. Hebu angalia game yao ya kwanza na Chelsea. Si walikuwa ni wale watoto? Kulichezwa aje? Mpaka yani wakaonekana ni kama hawajui game kwa sababu walikuwa chini ya wale watoto.
Hawa watoto.
So Tottenham bado wanatafuta formation. Liverpool okay, ukiangalia Liverpool na Tottenham kidogo Liverpool iko juu ya Tottenham kwa sababu ukiangalia zile signing zao, alafu Liverpool hawajaachilia sana huu msimu, wamejaribu kumaintain ile squad yao na wameongeze at least wale wanaweza cheza. In fact, tukija kwa ratings, uniambie, uniulize, unaona hii ligi inaweza ikaenda aje?
Kuna Man City, kuna Liverpool, kuna Man City, kuna Liverpool.
Kwa kidogo.
Kutoka hapo naweza weka Brighton.
Hey.
Naweza weka Brighton. Alafu hao wengine tutafutane huko kwa giza tu. Ni kama unamulika kwa giza,
Ai we.
Sasa mimi
ni kama kwa giza.
Acha acha.
My friend, no.
Okay, wale
Ni kama uko kwa giza na tochi na kuna mende imepita hapo na imeenda na
Acha.
hapo mahali umeingizia
Okay.
tutafutane hapo.
Wacha mimi
Brighton naona ni fujo
mi
niongee.
ishe.
nitaenda
No. Brighton usijaribu kufanya matani na hao watu.
Ngoja, wacha mimi niongee. Haya, wacha mimi niongee sasa hapo. Man City wacha tuiweke kando kidogo, lakini hatuiogopi sisi kama wana Arsenal. Tukuja hii Liverpool. Ndio Liverpool imekuwa timu kubwa na ni jina kubwa na imezoea pale mbele. Ingaje msimu uliopita imeteleza kidogo tu. Inajaribu kung'ang'ana kuja, lakini ikimaliza vizuri itakuwa namba 5. Tottenham wameshika namba tu pale, lakini wataachia wenyewe.
Wale ni caretaker.
Haya, West Ham wameshikia tu namba, wameshikia tu pale namba.
Hao sijaweka, hao ni caretaker. Hao hata in fact wameshikia Chelsea London.
So namba 2 pale kwa namba 2 weka Arsenal pale, kimbizana Man City. Hapa sasa namba 3 hapa leta hii Man U hapo.
Namba?
Alafu Liverpool weka nyuma hapo.
Ndugu yangu, angalia, wachie hapo.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Okay.
Wacha tuache mtu wa Man City aongee. Atuweke Man U wapi?
We, maliza tufunge, maliza tufunge.
Man U hapo.
number 1 vile mmesema number 1 ni pale juu tayari ashakalia.
Man City.
Number 2 nitampea Liverpool.
Liverpool.
Na hai.
Juna Liverpool wakinifuata hapa
Number 3 Brighton.
Brighton hakuna kwenye nani.
nyuma watanipea pressure mpaka game ya mwisho. Arsenal nitawapea number 3.
Hey, muoga mwingine.
Ukweli. Man City, Liverpool, Arsenal. Brighton unasema hiyo ni moto ya karatasi.
Hii ni moto inazima.
Yeye itaka tu hivyo.
Hiyo moto ya karatasi la sasa imechoma tu, ikachoma, ikachoma, ikachoma.
Hiyo ni last. Walicheza game ngapi last season?
Maji ya moto haichomi nyumba hiyo.
Sasa wako Europa, si ndio? Watachoka. Man U na Chelsea au wang'ang'anie namba. Vile watamaliza ni hao wanajua. Lakini top 3 Man City, Liverpool, Arsenal. Sawa, mimi nimemaliza. Top 5 bado mimi nitatoa
Okay.
Unajua
Man U pale.
It's not huyu jamaa amekuwa fair.
unachukua caretaker mpaka unamfanya akuwe mwenye
Sikia,
Si kiateka,
nyumba.
this guy
mimi niko sawa.
Caretaker Arsenal bwana.
Mimi niko sawa.
Wanyama.
Mimi niko sawa hapo.
David has been fair enough such that amepanga timu yake from number 1 to number 3.
Hata mimi nimempangia.
Number 3.
Ameacha number 4. Whoever wants to pick it.
Hata mimi nimempangia.
Let's take it.
Mimi number 1 na 3 hizo ndo muhimu sana. Then hao wawili wajue vile watafanya. Juu ukiangalia game zao ziko chini. Man U wako chini.
But at least
Chelsea wako chini.
Okay.
hapana.
Okay, guys.
At least Chelsea na Manchester United tuko pamoja, hatuko chini.
Let's wrap this up.
Ukihesabu Chelsea iko chini, Manchester United iko chini.
Ndio sababu nimewataja wawili. Simuona sijataja mmoja.
Okay, guys.
Ai.
Hapo na hapo Chelsea.
Asante sana kama umewatch mpaka saa hizi.
Hapo mimi mtu wa Chelsea ama Chelsea tunakufa na Manchester United.
Hawa hawawezi maliza mambo yao sasa hivi. So, kama
Ai.
Mambo ni matatu.
umeiona Fans Clan kwa mara ya kwanza, na kuomba mazee usitoke kabla huja subscribe, kulike na kushare hii video. Pia tunaendelea kukuja na vitu moto moto. Maybe after the international break tutakuwa tuna come up na the team of the week of the Fans Clan. Na pia post match interviews zinaendelea na weekend countdown pia zinakuja pale. Pia tunajipanga vile tutakuwa tunakuletea betting zetu. Najua watu wanapenda kuwekeza hapo nje na wanapenda kuwekelea bet.
Kuna profesa ako hapa.
Mtu wa kuwekelea.
Sio kuna mwenye anawaambiaga ukweli ako hapa. Na wanipei kitu bwana.
So
Lakini bado kuna hii timu moja tumeiacha, Newcastle.
Newcastle, sikiza kabla ya sema Newcastle, Luton, Everton na Chelsea. Kwa saa hii ni kama wako barabara moja, wako kikundi
Hawa wako njia moja.
Ligi moja.
moja.
Wako ligi moja. Juna Newcastle leo
Because things are not working for them, whatever is wrong with them hatujui, lakini
Sawa. Angalia we malizia hiyo mambo na Chelsea na Luton. Sasa umesema wako ligi moja? Haiko useme hapa.
Jana mwenye alisema ati Chelsea itakuwa inashinda mara moja kwa mwezi.
Wako amateur huko.
Maybe ali nini kivyake, acha tutaona.
Hey guys, have a good night. Bye.